Asante kuendelea kutazama ENEWz, EATV ni time ya big stories, na story kubwa ambayo tuko nayo leo ni kuhusiana na mwanadada Ambar Lulu ambaye amezungumza kuhusu mchongo mwanadada Nisha, mwigizaji wa Bongo Movie, kumtaka kimapenzi rapa Young D enzi zile ambazo yeye alikuwa na mahusiano naye. So amepiga story na Ambar Lulu, pia mwanadada Nisha atakuja kuzungumza kuhusiana na huo mchongo, japo mwanadada Ambar Lulu amesema yeye hakujali kwa sababu tu walikuwa wote ni watafutaji. So tunaye Ambar Lulu, pia tunaye mwanadada Nisha kuhusiana na huo mchongo.
Achana nami mwenzio long time mpaka leo gado. Nini kisirani? Weni nini kisirani? Nini kisirani? Weni nini Wakikugusa yanakupanda, yanakupanda. Wakikuchokonoa yanakupanda, yanakupanda.
Alikuwa yeye baby njoo home nini, alikuwa na chat fresh.
Eh?
Sema kila usafi.
Eh.
Wanyamwezi tunaishi hivyo.
Yeah.
Yeah.
Ukumind kuona Nisha kwamba anafanya DM na Young D?
Ah, sikumind sababu mwenyewe sikuwa artificial. Mwenyewe nilikuwa na dance dance kama yeye pia.
Okay.
Yeah.
Muda gani ilikuwa?
Muda kidogo kushapita, si Nisha si huyu hapa sibishe.
Ewa.
Kwamba kapita.
Eh?
Ehe, na ushahidi nao kweli mama, nikaona baby baby. Unajua Nisha sema naye fundi, najua ku maneno matamu mwenyewe message nilisoma nikasema
Nisha huyo hapa. Naongea na Nisha kidogo. Mambo vipi?
Poa poa.
Bi Ambar Lulu hapa anasema bwana da. Alikuta DM zako kwa Young D ilikuwaje?
Mimi nimeingia kwenye mziki ama nini? Kwa hiyo lazima niwe karibu na wanamuziki, baadhi ya wanamuziki. Kwa hiyo kunikuta kwenye DM ya Young D sio kitu kwamba ni kikubwa sana. Unaweza kanikuta siku moja kwenye DM ya Jay-Z. Pengine atafuta connection.
Yep.
Mara unaweza kanikuta kwenye DM ya Jay-Z, pengine atafuta connection ya mimi.
Lakini haikuwa DM wa kimziki. Ambar Lulu ameona kila kitu.
No, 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 no. Eti uliona kitu gani zaidi ya
Ambar Lulu siku zote huwa anasemaga kweli, alafu siku zote anakuwaga real.
sababu unajua kuna zile DM hai mwanangu fresh fresh, lakini zile DM zao wanaonyesha kama baby, yani kama anaendaga alafu kwa Mikocheni, si ndio? Mimi si nimejuaje kama Nisha anakaa Mikocheni? Yeah, Mikocheni njoo, yani zile, lakini ilikuwa school sababu sisi ni wanawake unajua, alafu sisi tunatafutana, tunatafuta hela hatua kwa ajili yao. So inaonekana cool, lakini design fanya remind, ndio maana leo nimemwambia kwamba niliona.
Sijui umekausha.
Yeah, sio nimekausha.
Alafu kingine subiri, subiri, subiri. Mimi namjua Young D before hajaanza kudate na Amber.
Kwa no.
Yeah.
Yeah, maybe inawezekana.
Yeah.
Kwa hiyo alianza na wewe.
No, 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 no. Just friends.
Hakuna, ila kapita.
Ni marafiki. Kapita vipi?
Kapita.
Mshikaji wangu mwanangu.
Hamna kupita, kapita bwana. Mimi ndo nawaambia Nisha nakataa tu kwa vile kamwona Brown hapa anaogopa. Lakini kwa
We, Brown ni mshikaji wangu.
hala siwezi kumind.
Maniga waga wa maindigi. Hata unajua Bachelor ilitakiwa Video King awe Young D.
Kinoma.
Ndio maana nikaenda DM kwa Young D.
Hamna.
Sio hiyo. Kwani ni leo?
Hii kapata sababu.
Ni leo?
Hii sababu.
Ha?
Yeah.
Kwa nini sasa kufanya Young D? Kwa mna matatizo sio?
Technical. Mambo siri ya kampuni. Yeah.
Baada ya kuzenguana kimapenzi mkaona msifanye kazi.
Sijawahi kudate na Young D.
Amewahi wewe, sikatai, mimi nakwambia kawahi.
Sijawahi kudate na Young D.
Wewe unathibitisho gani kwamba kawai?
Kawahi, lakini hizo DM ningeweza kuzinani humu ningeona sasa sikuweza kuzi.
Young D unamzungumzia kama mtu wa namna gani kwako?
Ni mtu ambaye yuko serious, anapenda kazi yake, anajua.
Uongo.
Ha? Bwana Nisha leo umeumbuka mshikaji wangu. Kumbe Nisha umewahi kudate na Young D mshikaji wangu.
Mimi siwezi kuficha. Yaani ni mtu ambaye kwamba nikipenda kila mtu atajua kama nimependa. Siwezi kuficha mapenzi. Alafu haswa haswa nikidate na mtu ambaye wote tunajulikana. Yeah, kwa hiyo kama ningekuwa nimedate na Young D kila mtu angejua.
Sasa Ambar Lulu mbona kajua?
Mwanamke labda lazima awe na hisia za kike. Ushaelewa, lakini kikubwa ni kwamba mimi na Young D just washikaji tu wa kawaida, tunaongea masuala ya kawaida.
Kwani ulikosa namba ya Young D tuseme kusema yote hata kwa washikaji mpaka DM?
Sisi tunazungumza kote na namba yake, tunafanya mazoezi, tunafanya gym, tulikuwa tunafanya gym sehemu moja. Mimi mwanzo before sijahamia Mikocheni nilikuwa tunaishi karibu kule yeye alipokuwa anakaa kwa Max na nile yule manager yake wa zamani. Yeah.
Mwanaume hasifiwi sura, unashindaje jimu hauna pesa ya kula?
Mwanaume asifiwa kazi babu. Tena.
Endelea kulala, lala utageuka chakula.